Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wilium Lukuvi ameagiza kufutwa kwa umiliki wa ardhi wa maeneo ambayo hayakuendelezwa eneo la Manga kwa Mwakibete jijini Mbeya ili maeneo hayo yaweze kuombwa na wenyeji wanaoishi eneo husika. Waziri Lukuvi ametoa agizo hilo mara baada ya wananchi wa kata ya Mwakibete kutoa malalamiko yao ambayo wanasema jiji limeshindwa kuwasaidia. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya.
Unasikia waziri? Sisi wenye eneo wanatuonea sana wapimaji, utashangaa tu mtu anasema hapa ni sehemu yangu.
Wakizungumza na waziri wa ardhi, wananchi hao wanasema eneo hilo baada ya kupewa mtu mmoja pamoja na skauti, eneo hilo lilianza kuleta sintofahamu na kusababisha vurugu.
Kweli Mheshimiwa Waziri, tunasikitika sana hasa kwenye eneo letu hapa tulipo. Wamechukua eneo kubwa kabisa hapa. Sisi wazawa hatujaachiwa hata sehemu.
Ulipima mpaka kwenye milima, kwa sababu karibu mimi nimejenga, nipo karibu mlimani kabisa. Akasema serikali inaruhusu kupima hata milimani. Nikamuuliza, we Henry, ulikotoka huko je, hakuna uongozi wowote mpaka ukafika wewe mpo watu kama watatu wanne?
Wanakuja na fujo, anamwaga mawe. Na wengine wapo hapa bora tena wanajitetea kwamba mimi nilipewa kwa fulani. Hawa mapimaji hao wametutesa sana ndugu. Wametutesa mno kote huko.
Kwa hiyo mnasemaje?
Bora wangekuwa wanatulisisha bwana, mimi hapa tumempimia fulani, hapa fulani, lakini na wewe upewe hapa.
Mtala Castro ni aliyekuwa afisa mwandamizi wa ardhi jiji la Mbeya, anatoa ufafanuzi.
Ana eneo muda mrefu, ana miti yake, hanufaiki nalo ile eneo. Kwa hiyo tukawa tunapokea haya malalamiko Mwakibete, sana sana block X, Y, block D na block B. Halmashauri baada ya kuona mgogoro, tulianza utaratibu wa kukagua haya maeneo ambayo hayajaendelezwa. Baada ya kuyakagua na taratibu, sheria zinatuambia kuangalia mapungufu ambayo yamefanywa na mmiliki aliyemilikishwa. Mara nyingi tumeandika barua za kupeleka kufuta mapendekezo. Tumekuwa tukifanya na wengine wapo mashahidi hapa ambazo zilifutwa wamemilikishwa maeneo yao.
Ikafika wakati wa tamko la waziri Lukuvi, hatua ambayo ikaleta furaha kwa walalamikaji.
Hawajaendeleza viwanja hivi tangu mwaka 89 wafutiwe. Lakini kama wapo wenye sababu kama huyu bwana, katika upimaji ule upya afikiriwe. Yaani kama watu wana sababu wamezuiwa kuendeleza. Lakini wale watu ambao actually hata scout hawa kesi yao ikiisha futeni. Kwa sababu haiwezekani kuwa na eneo tu scouts alafu wanachimba chimba udongo hapo. Haiwezi kuwa. Sawa? Likiisha kesi yao futa hapo. Hatuwezi kukaa hapa eti tu kwa sababu eti tuna scout taasisi ya serikali halafu wanafanya biashara tofauti na ile waliopewa. Hatuwezi. Nyefuteni halafu ibaki mikononi mwenu. Sawa sawa? Inabaki kwenu sasa, halafu mtarekebisha amani ya huku. Kama matumizi yake hapa ni ya makazi, pimeni viwanja vya makazi, unzeni kwa bei yenu ya jiji, rudisheni gharama zenu zote, wekeni maeneo ya barabara, miundombinu, lakini viwanja mtakavyouza tangazeni huku. Umeelewana? Wanunue.
Kutoka mkoani Mbeya, Adolf Mbata, TBC.
Wanunue.